Tunaanza huko Kisii, eneo bunge la Bonchari, ambapo ajuza mmoja wa umri wa miaka 71 ameshambuliwa na kuuawa kufuatia kifo cha ghafla cha mjukuwe mwenye umri wa miaka 12 Maxwell Miruka. Wenyeji walimshuku bibi huyo kuwa alimroga mjukuwe na ndipo wakabomoa nyumba yake iliyoezekwa kwa majani na kumteketeza moto hadi kufa. Ajuza huyo anadaiwa aliwahi kuahidi kutoa adhabu kali kwa mtu aliyehusika kwenye wizi wa matunda yake, na hivyo basi mjukuu wake alipoaga dunia baada ya kuugua maumivu ya kifua usiku mmoja tu, wenyeji wakachukua sheria mikononi kwa kutumia imani za ushirikina. Polisi walichukua mabaki ya marehemu Mama Biyaki Kemunto aliyeishi katika kijiji cha Bokoma, kata ya Riana, na kupeleka katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kisii.
Find out from members of this community if they can be able to give us the names of the suspects so that we can be able to follow up. At the moment, the body is being transported to the mortuary as the police carry out the investigations. So that is the situation as it is now, but the community members are calm and they are awaiting action to be done by the police.